Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET lililoratibu udahili wa wanafunzi katika kozi mbalimbali za afya na sayansi shirikishi kupitia mfumo wa udahili wa pamoja CAS hii leo imetoa matokeo kuhusu uchaguzi huo wa udahili kwa kozi za afya na sayansi shirikishi. Baraza hilo kupitia mkurugenzi wake wa udahili, utahini na utunuku Dr. Marcelina Alice Baiterwake imesema jumla ya waombaji 15,833 wamechaguliwa kujiunga kwenye vyuo 219 vinavyotoa programu mbalimbali za afya na sayansi shirikishi, ambapo wanawake ni 8,248 sawa na asilimia 52 na wanaume ni 7,585 sawa na asilimia 48.
Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET lina utaarifu umma kuwa matokeo ya uchaguzi wa awamu ya kwanza kwa waombaji wa programu za afya na sayansi shirikishi kwa mwaka wa masomo 2023-2024 yanatangazwa rasmi leo tarehe 11 Julai 2023. Baraza liliratibu udahili wa wanafunzi katika kozi mbalimbali za afya na sayansi shirikishi kupitia mfumo wa udahili wa pamoja, yaani CAS, ambayo ni Central Admission System, kwa mwaka wa masomo 2023-2024. Jumla ya waombaji 24,007 waliwasilisha maombi yao kupitia CAS. Jumla ya waombaji 22,279 walikamilisha maombi yao kwa kuchagua vyuo na programu walizozipenda. Jumla ya waombaji 20,234 walikuwa na sifa kwenye programu walizoomba na jumla ya waombaji 2,034 hawakuwa na sifa kwenye programu walizoomba. Ndugu waandishi wa habari, jumla ya waombaji 15,833 wamechaguliwa kujiunga kwenye vyuo 219 vinavyotoa programu mbalimbali za afya na sayansi shirikishi, ambapo wanawake ni 8,248 sawa na asilimia 52 na wanaume ni 7,585 sawa na asilimia 48. Waombaji 2,868 walichaguliwa kwenye vyuo 48 vya serikali na waombaji 12,965 katika vyuo 171 ambavyo sivyo vya serikali. Aidha, waombaji wenye sifa ambao hawakuchaguliwa kutokana na ushindani katika programu na vyuo walivyoomba wanashauriwa kuomba kujiunga katika programu na vyuo vyenye nafasi katika dirisha la awamu ya pili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja. Waombaji wote wanaweza kuangalia matokeo ya uchaguzi kupitia tovuti ya baraza ambayo ni www.nacte.go.tz kwa kubonyeza CAS Selection 2020 2023 kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Aidha, baraza lina utaarifu umma kuwa dirisha la awamu ya pili limefunguliwa rasmi leo tarehe 11 mwezi wa 7 2023. Litakuwa wazi hadi tarehe 8 mwezi wa 8 2023 na matokeo ya uchaguzi yatatolewa tarehe 13 mwezi wa 8 2023.